Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na picha hizi ambapo ukweli umeweza kufichuka ni kipi ambacho Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kukifata katika taifa jirani la Uganda. Na sote tunafahamu kwamba siku chache zilizoweza kupita Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuwa na uhusiano mwema na taifa jirani la Uganda, sawia na tukio lililoweza kushuhudiwa baada ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutumia ndege ya Uganda kuelekea taifa jirani la Kongo kwa ajili ya sherehe iliyokuwa ya kuapisha rais mpya wa taifa hilo la DRC Congo. Maswali yakiibuka, kwa nini Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuweza kutumia ndege za Kenya Airways? Ila kabla ni kufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika, imeweza kubainika kwamba Yoweri Museveni rais ambaye ameweza kuhudumu kwa muda mrefu mamlakani, jambo ambalo limeweza kuweka hofu kubwa katika taifa hili la Kenya kutokana na uongozi ulioko mamlakani hivi sasa, serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, huku Wakenya wakiwa na hofu ya kwamba huenda Mheshimiwa Rais William Ruto ikawa vigumu kuachia mamlaka ya kuongoza jamhuri hii ya Kenya. Vilevile imeweza kubainika kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika taifa jirani la Uganda yupo kwa ajili ya kuendeleza baadhi ya miradi iliyokuwa imeweza kupata pingamizi na uongozi wa serikali Kenya Kwanza kipindi ambapo uongozi huo uliweza kukabidhiwa mamlakani, kuzuia kampuni ya Brookside kuleta maziwa katika taifa hili la Kenya kutoka taifa jirani la Uganda, ikiaminika ya kwamba kampuni hiyo inamilikiwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mtazamaji, ningependa uweze kusalia katika YouTube channel yetu kwa taarifa zingine hapo baadaye.